Movie inaanza na maelezo ya Nora akiwa anasema kwamba Luna Ike ni jina linalojulikana sana majumbani. Kila mtu, watoto na wazazi pia wanafahamu jina hili. Luna Ike ni mwandishi mashuhuri na maarufu sana Nigeria. Ameandika vitabu zaidi ya 50 ambavyo vimeshinda tuzo za heshima ndani na nje ya nchi. Huyo Luna mwenyewe ambaye ni mwandishi wa vitabu ndo huyo ambaye yupo na mama yake hapa. Mama yake anaitwa Grace. Ndio ilikuwa mida ametoka supermarket, kuna kijana mmoja akawa akawaona pale na akatamani kupata nao picha, maana Luna ni mtu maarufu sana Nigeria. Lakini Luna badala yake aligoma, tena alikuwa na mashauzi kishenzi yani. Wakaingia kwenye gari yao, mwisho wakaondoka pale. Jamaa akabaki kuisindikiza gari kwa macho tu. Haya bana, movie inatutambulisha kwa karakta mwingine ambaye anaitwa Ruby. Alikuwa yupo kitana na marafiki zake huku na akawa anawasimulia Luna ni dada yake, lakini wakawa kabisa wamwamini. Na wakamwambia inakuwaje mtu maarufu kama yule ni dada yako? Akamwambia muamini niwaonyeshe picha. Basi akaanza kuwaonyesha picha pale. Luna inaonekana ni mtu maarufu sana Nigeria. Mbali na Nigeria pia inaonekana pia kavuka mpaka mipaka ya nchi. Kama maelezo ya Nora yalivyokuwa yanasema, kaandika vitabu ambavyo vimechukua tuzo ndani na nje ya nchi. Baada ya muda mama na mwana wakawa wamefika nyumbani. Kufika nyumbani wakawa wanalalamika pale na nini. Mama akamwambia hiyo ndo gharama ya umaarufu, ni lazima uikubali. Kila mtu atakuwa anaomba picha na wewe. Kidogo hivyo akaanza kumuita Nora, yule ambaye alikuwa anatupa maelezo tangu mwanzoni. Nora mwenyewe akafika kweli pale na akamwambia, oho, naona mmerudi. Hapana, bado hatujarudi. Emfanye uniletee maji huko. Nora akatoka kufuata maji. Alipotoka akarudi Ruby na akaanza kuwasimulia na nini alivyokuwa anawaambia marafiki zake kule. Basi Luna naye akawa anasimulia maswaibu ambayo anakutana nayo huko mtaani, watu kutaka kupiga picha pamoja na yeye, lakini naye akawa hataki kabisa. Kidogo hivi Nora naye akafikisha maji na akamwambia maji yako haya. Akamuuliza, hey, ni mara ngapi nikwambia usiniletee maji pamoja na hii glasi? Lakini hii glasi ni tofauti, sio ile ambayo unatumiaga siku zote. Akamwagia yale maji afu akamwambia kwamba usije ukaongea ikiwa bado sijamaliza kuongea. Haya, fanya ukalete glasi nyingine ya maji na hapa uje upasafishe sasa hivi. Hii familia yote ukiwaangalia ni dhahiri kabisa wampendi Nora, na uwezi amini Nora sio dada wa kazi, bali pia ni mtoto wa hii familia. Ni vile huyu ni mama wake wa kambo na babake alishafariki miezi kadhaa nyuma. Kwa hiyo baada ya kubaki na hii familia amekuwa akiteseka kinoma, yani kuna mengi zaidi ya haya mateso anayopitia. Baada ya pale kweli akaenda kaleta dekio na akaanza kusafisha pale. Hii inaitwa Silent Ink. Ni movie yenye ujumbe mmoja mzito kinoma, yani siku zote usikae nyuma ya pazia kuchukua sifa za mtu mwingine. Kujua kwa nini nimesema hivyo, twende kwa pamoja kutoka sekunde ya kwanza hadi sekunde ya mwisho kabisa ya movie hii. Make sure tayari msubscribe na kugusa alama ya kengele ili muda wote kupata burudani za Mswahili. Hakikisha tayari umegusa alama ya kengele ili usipitwe kabisa na burudani za Mswahili. Hii ni Mswahili TV, utakuwa nami kutoka mwanzo hadi mwisho. Nite Cleymswahili. Baada ya muda mama akiwa chumbani kwake akapokea simu, na simu aliyopigiwa ni kutoka maktaba ambazo waga wanasambaza vitabu vyao, yani kopi ya vitabu ambavyo binti yake waga anaandika. Na anapigiwa simu anaambiwa kwamba kopi zaidi ya milioni 1 zimeuzika, yani hapo walipo wana mkonja mrefu kinoma yani. Kwa hiyo inabidi waandae kitabu kingine kwa ajili ya kukipeleka mjini. Akaikata ile simu akiwa na bashasha kubwa kinoma. Baada ya muda kidogo hivi akaingia Nora. Mama akamuuliza, "Ehe, umefuata nini hapa?" Nora akasema ipo kwenye siku zake na tumbo linamuuma kinoma yani. Alikuwa anaomba kama anaweza akapata msaada wa hela kidogo akanunue pedi za kumsaidia kwa muda. Mama akaanza, unajua sasa hivi uchumi ni mbaya sana, kama unavyojua sina hela, na kingine ukweli ni kwamba unajua siwezi kukupa hela kabisa kwenda kununua hizo pedi. Kwa hiyo ni bora ukaenda kutafuta kitambaa safi au nguo yako yoyote ukaitumia, lakini siwezi kukupa hela kwa ajili ya hivyo vitu. Lakini mama, usijali kuhusu hela, nisaidie basi hata tishu, itaweza ikanisaidia kwa muda kidogo. Mama akamwambia hapana, siwezi kukupa tishu zangu, fanya kama nilivyokuambia, nenda katafute nguo, kama ukishindwa basi vumilia hayo maumivu. Nora akatoka pale maskini ana maumivu kishenzi yani. Akaenda kutokana na yale maumivu akashindwa kuendelea kufanya kitu chochote kile. Mwisho wa siku akajikuta kajilaza tu kule. Sasa hata baada ya kuumwa kote huko, mama akamfuata chumbani kwake na akamuuliza unafanya nini hapa? Mabinti zangu hujua wana njaa saa hizi. Akamwambia mama, nasikia maumivu kupitiliza, naomba muda nipumzike basi, nikisha kaa sawa nitakuja kuwapikia. Mama akamwambia hapana, mimi sijali kabisa kuhusu maumivu yako, ninachojali ni mabinti zangu wapate chakula kwa wakati. Kwa hiyo ni bora ukasimama hapa na ukaenda ukawaandalia chakula. Kweli bana, Nora akatoka zake pale na vitunguu hapo alipo na maumivu kinoma yani, sio kidogo naambiwa. Akafika nayo mpaka maeneo ya dining room pale, akawa anakata viungo kwa ajili ya kwenda kuandaa chakula. Luna akamfuata na akamwambia fanya unitengenezee juisi ya chungwa sasa hivi. Akamwambia Luna, sasa hivi napitia maumivu sana yani, tafadhali naomba uniache niandae hichi chakula kwa amani tu. Unapitia maumivu? Ni nani anajali kwamba unapitia maumivu eti? Nora naye akasimama naye akaona huyu amezidi ujue. Akamwambia laiti ungejua maumivu ninayopitia sasa hivi, usingejaribu hata kuniambia nikuletee glasi ya maji. Nani anajali kuhusu maumivu unayopitia eti? Mimi sijali chochote kile. Fanya ukatengeneze juisi ya machungwa sasa hivi. Luna, naomba uache kuongea na mimi kama hivyo. Nimekuambia naomba uache kuongea na mimi kama hivyo. Aha, kweli? Niambie utaenda kufanya nini eti?
Niambie utaenda kufanya nini wewe msichana usijitambua wala usiyekuwa na akili? Nora akawaza mimi ndo unaniambia nisijitambua, na kuna mengi sana yakawa yanapita kichwani kwake pale. Acha mkwenda kutaka kuanza kumpiga pale, kama bahati bi mkubwa akatokea. Na akamwambia mama, muone Nora amenikwida anataka kunipiga saizi. Mama kwanza akambandika bao pale kabla hajaanza kujitetea zaidi, na akamuuliza kwa hiyo unachojaribu ni kumpiga binti yangu saizi, si ndio? Akataka kujitetea, mama akamwambia we pumbavu, nisikilize maneno yangu. Nikija kukuona walau watu wamenyanyua mkono juu ya binti yangu wewe, basi huo ndo utakuwa mwisho wako kukaa kwenye hii nyumba na utakwenda kutumikia maisha yako gerezani mazima. Huyu mama anamaanisha nini kusema atakwenda kutumikia maisha yake gerezani? Na ni kwa nini akatumikia maisha yake gerezani kwa kupigana na mtoto mwenzake tu? Huenda kuna sababu zaidi ya hii ambayo tunaijua sasa hivi. Twende taratibu, tutaijua mbele tu. Siku chache baadaye hapa nyumbani akaja mtoto wa dada yake na Grace, ambaye Grace ni mama yao na kina Luna. Sasa kaja kwa ajili ya kukaa hapa nyumbani kwa muda kidogo. Mama na mwanae wakampokea kwa bashasha kubwa kinoma yani, maana pia waga wanampenda Madison, yupo pisi kinoma. Baada ya Madison kuingia ndani pale, akawa anampongeza Luna kwa vitabu vyake ambavyo amekuwa akiandika na kupokea tuzo nyingi sana ndani na nje ya nchi. Akaelekezwa mpaka kilipo chumba chake. Kufika chumbani huko akiwa anapanga vitu, akaingia Nora na akamwambia samahani, nimekuja kukuambia chakula kipo tayari mezani. Akamwambia sawa, nitakuja mezani sio muda. Kabla Nora hajaondoka pale, akamwambia samahani, mimi naitwa Madison, naye akajibu naitwa Nora. Wakawa wamejuana kutoka hapo. Kabla hawajaendelea na story nyingi zaidi, akaingia Ruby na akamuuliza unafanya nini hapa? Ah, nilikuja kumwambia chakula kipo tayari mezani. Hayo unaweza kuondoka sasa. Kweli bana, Nora akaondoka zake pale. Madison akamwambia huyu ni nani kwenye hii nyumba? Akamwambia usijali kuhusu yeye, si yoyote hapa. Hapana, kama utojali niambie ni nani kwenye hii nyumba. Ruby akasema huyu ni mtoto baba yake ambaye alimpata na mwanamke mwingine huko nje. Yaani baba yao alimsaliti mama yao na kwenda kuchepuka na mwanamke mwingine nje kabisa. Madison akashangaa, ha, lakini bado anabaki kuwa dada yako. Nachukia sana kumuita dada yangu na siwezi katu kumuita hivyo. Haya bana, baada ya kumaliza kula chakula, Madison akaleta sahani zake mpaka jikoni huku na akamkuta Nora akiwa anaosha vyombo pale. Akamwambia naweza nikakusaidia? Nora akawa anagoma pale. Akamwambia pana, nimeagiza mimi, naweza nikakusaidia nikaosha sahani ambayo nimelia chakula changu. Akamwambia hapana, sio kwamba nakuzuia, lakini utaniingiza kwenye matatizo mimi. Ni kweli endapo yule mama Grace akijua, basi atakuwa ameingia kwenye matatizo makubwa kinoma yani. Ubaya wakati anaosha pale, akaingia Luna na akamuuliza unaosha vyombo ikiwa huyu amekusimamia? Akamwambia hata usijali, mimi ndo nimesisitiza. Umesisitiza, lakini anawezaje kukusimamia ukiwa unaosha vyombo? Bado Madison akasema yeye ndo alisisitiza aoshe na sio kwamba Nora alimtaka. Luna akawa kaliweka hilo kichwani na alipotoka pale akaenda kumpa mamake hizo taarifa. Kwa hiyo mama akamfuata Nora na akampa onyo kabisa asije katu akamwacha Madison afanye kazi. Mtoto dada yangu hawezi kukaa na kufanya kazi zote hizi ikiwa wewe upo unamsimamia tu. Hili likija kujirudia wakati mwingine, basi utakuwa na wakati mbaya sana kwenye hii nyumba. Baada ya hapo mama akaondoka zake. Sasa kwa kuwa Madison kaja kwenye hii nyumba ya kina Luna, akawa anatamani sana kujua kuhusu Luna, ni vipi amekuwa akiandaa stori zake kwenye vitabu na ni vipi ameweza kuwashawishi watu wengi mpaka kuwa superstar mkubwa kama hivi sasa hivi. Luna hayo maswali kuhusu vitabu ikawa ni kama anayokwepa kinoma yani. Haikuishia pale tu, Madison kuna siku kidogo aingia kwenye room ambayo Luna huaga anaandikia vitabu, lakini Ruby akamzuia. Akamwambia hicho chumba hairuhusiwagi mtu kuingia, si mimi wala si mtu yoyote yule. Hicho ni chumba kwa ajili ya Luna kuandika na kujisomea, haitakiwi mtu yoyote yule kuingia. Hili nalo likawa ni swali kwa Madison, inawezekana vipi chumba cha kawaida mtu akawa ananyimwa kabisa kuingia humo ndani? Huenda ikawa kuna sababu nyingine zaidi ya kusumbuliwa tu, si bure bure mtu ananyimwa kuingia kwenye chumba cha kujisomea bwana. Madison inaonekana alivutiwa sana na Nora. Kuna muda akawa anamfuata anampa company tu akiwa anapiga deki pale na nini. Nora akawa anamwambia ni muda ukaenda kulala sasa hivi, kama ukikutwa hapa basi litakuwa ni tatizo kubwa sana upande wangu. Naye akamuuliza mbona mpaka saizi bado hujalala? Ah, ni kawaida yangu kufanya usafi kila siku usiku kabla sijakwenda kitandani kulala. Akashangaa, ha, basi sawa, na mimi nipo tayari kukupa company mpaka utakapomaliza. Basi wakawa wamemaliza pale, wanapiga story na nini, na kati ya story ambazo alikuwa anapiga pale ni story kuhusu Luna. Madison alikuwa anamsifia sana ndugu yake kwamba ni mwandishi wa vitabu maarufu, mwandishi maarufu Nigeria na nje ya nchi pia. Wakati wanaongea pale, Luna alikuwa anawaona kwa mbali na akawa anajiuliza moyoni, inaweza ikawa hatari kwake, lakini ni hatari gani ipo mbele yake ikiwa watu wanasifia kuhusu vitabu vyake? Anyway, akatoka pale na akaenda kumpa mamake tena zile taarifa kama zilivyokuwa yani. Kwa hiyo mama kama kawaida, siku inayofuatia akamwita Nora na akamwambia, nisikilize, unakuelekea unaelekea kabisa kuvunja mipango yangu mimi na wewe, na utakwenda kuvuruga umaarufu wa Luna kabisa. Endapo mtu yoyote akijua, basi wewe utakuwa hatarini na wewe maisha yako yatakwenda kuishia gerezani. Sasa kuanzia leo nisikuone unaongea kabisa na Madison. Ujinga ambao mlikuwa mnaongea jana usiku sitamani katu ukajirudia.
Leo mama akapokea simu kwa publisher mmoja hivi na akamwambia kwamba kuna mashindano yameandaliwa na endapo mshindi akapatikana basi atajishindia tuzo kubwa na pia atajishindia kiasi kikubwa sana cha hela. Ni yeye mwandae binti yake aandike hicho kitabu ndani ya mwezi huu kabla mwezi haujakuisha. Mama akaondoka pale. Hizi ni habari nzuri sana upande wake. Baada ya kusikia eti kuna dau kubwa na moja kati ya tuzo kubwa ambazo binti yake atapewa endapo akamaliza kuandika hicho kitabu ndani ya mwezi mmoja na kikashinda huko, akatoka pale kwa lile lile bashasha na akamfuata binti yake. Sasa hapa hajamfuata binti yake tu, pia akamfuata mpaka Nora na akamwambia Nora, unatakiwa kuandika kitabu chenye story nzuri ya kuwavutia watu, kitabu ambacho kitajishindia tuzo na kushinda hilo dau nono la hela. Inatakiwa tuibuke mshindi wa kwanza sisi. Kama kawaida usiniangushe, andika kitabu chako kwa usahihi kama unavyoandikaga siku zote, na una mwezi mmoja tu kuandika hichi kitabu. Aha, kumbe ndio maana uwaga itakiwi mtu yoyote kuingia kwenye hichi chumba cha kuandika. Nora ndo amekuwa akimwandikia Luna vitabu vyote ambavyo amekuwa akichukua navyo tuzo na amejishindia mamilioni mengi sana ya hela. Lakini licha yote hayo, Nora kuandikia vitabu kuwapa utajiri mkubwa na kuwapa pia umaarufu, lakini ndio hivyo wanamtesa na kwa mara nyingine wanamtisha maisha yake kwenda kuishia gerezani. Hili tayari tumeshalijua kwamba Nora ndo uwaga anamwandikia Luna, na ndio maana Luna uwaga anakwepa sana maswali kama hayo, maswali yanayohusu vitabu yani. Lakini bado hatujajua ni kwa nini mama uwaga anamtisha sana kuhusu kuishia gerezani. Ina maana kukataa kumsaidia mtu au kumtisha mtu kumpiga, hilo ni kosa ambalo linaweza kukupeleka gerezani. Kuna mengi zaidi ya haya. Mama naye akamwambia Luna, ni muda wewe kubaki hapa sasa hivi. Mwangalie mwenzako kila anachofanya na ujifunze kutoka kwake. Miaka mingapi amekuwa akikuandikia vitabu lakini bado hujajua kuandika kitabu chako peke yako. Haya bana, akachwa Luna na Nora pale. Nora akawa anaandika huko na take notes pembeni. Akawa anamuuliza unafanya nini sasa kwa kwenye hivyo karatasi? Nachukua notes kama unavyoona hapa kabla ya kuandika. Lakini si upo na laptop unaweza ukaandika tu hapo. Oya sikia, nina mwezi mmoja tu kuandaa hichi kitabu na sina muda kabisa kujibu maswali yako. Kwa hiyo Nora akaendelea zake kuandika pale. Luna baada ya kuachwa pale muda kidogo tu, naye akaamua zake kuondoka. Hakutaka kabisa kujifunza kuhusu mambo ya vitabu hapo. Na wakati huo upande wa pili huku Ruby alikuwa anamuita sana Nora, naye pia inaonekana juu kwamba Nora ndo amekuwa akimwandikia Luna vitabu. Alikuwa anamuita akamwandalia chakula, maana njaa tayari ilishamkunguta. Mama akamfuata akamuuliza unataka nini? Akamwambia mama, nina njaa, namuita Nora simuoni. Ah, nilimtuma sokoni mara moja, itakuwa bado hajarudi. Je, ulitaka kula nini? Ruby akamwelekeza mamake kitu ambacho anataka kula. Mama naye akatoka pale akamfuata Nora mpaka kwenye chumba cha kuandika huku, na akamuuliza na maana ulikuwa usikii binti yangu anavyokuita muda wote huo? Mama samani, nilikuwa nimevaa headphone naandika huku. Ulikuwa umevaa headphone unaandika eh? Sasa binti yangu anataka chakula na ni lazima ukampikie sasa hivi. Mama samani, lakini umenipa mwezi mmoja tu kuandika kitabu. Kikawaida huaga natumia miezi mitatu kuandika kitabu. Kwa hiyo nilikuwa naomba unipunguzie baadhi ya kazi basi huu mwezi nimalize hichi kitabu. Akamwambia hilo swala haliwezekani, nenda kule kampikie binti yangu sasa hivi na usije katu kunifanya nirudie maneno yangu. Nora akakubali pale, lakini akawa anajiuliza ni familia aina gani, lakini familia isiyokuwa na shukrani hata kidogo. Anawaandikia kitabu kawapa umaarufu, kawapa utajiri, lakini bado ndio hivyo hawampendi hata kidogo, na wamemfunga kwenye mtego kwamba akijaribu kuondoka watampeleka gerezani. Haya bana, siku inayofuatia asubuhi na mapema, Nora kalapamba akajiandaa fresh kwa ajili ya kwenda skuli. Madison akawa anajaribu kumuuliza maswali kadhaa pale, lakini Nora akawa anajaribu sana kumkwepa. Si unakumbuka aliambiwa asiongee na yeye hata kidogo, kwa hiyo akawa analitilia kazi asije akakung'utwa huko. Madison akamwambia ni sawa, unatakiwa kuwahi shule sasa hivi, nenda kabla hujaachwa na gari. Ruby akapita pale akamwambia huyu atusomi naye shule moja na hawezi katu kupanda kwenye gari ambayo sisi tunapanda. Hii ikazidi kumshangaza Madison zaidi, akataka kuuliza lakini Nora akawa kashaondoka. Mpaka mida ya kutoka shule wanapita na gari wala wampi lift kabisa, na hapo ana kitabu cha kwenda kuandika, kitabu ambacho kinatakiwa kimalizike ndani ya mwezi mzima. Yani familia ni full wanamchukia Nora ise. Nora kufika zake nyumbani akajipakulia chakula na akawa anakula kule jikoni, maana haruhusiwagi kabisa kula pamoja na familia. Kwa hiyo akawa anakula chakula kwa utaratibu tu pale. Ile wakati anakula akaingia Ruby na akachukua chakula kile na akakiweka kwenye sinki pale pale. Akamwambia kama unataka kula basi kula kikiwa huko. Akamuuliza Ruby, tumefanya nini? Nina njaa, nimetoka shule sijala chochote. Akamwambia huwezi kula chakula ambacho dadangu anakipambania. Wewe ni mtoto wa nje, baba yangu alimsaliti mama yangu ndipo kapatikana wewe. Kwa hiyo hatuwezi kabisa kukupenda, na unaishi kwenye hii nyumba si kwa nguvu ya baba yangu wala si kwa nguvu ya mama yako, bali unaishi kwenye hii nyumba kwa ajili ya kile dada yangu na kalamu ya dada yangu pia. Utajiri wa dada yangu ambao tumepata kupitia vitabu vyake ndio unaotulisha familia nzima sasa hivi na kuishi kwenye nyumba nzuri kama hii. Kwa hiyo huwezi ukajiachia kula tu hapa. Baada ya pale Ruby akaondoka. Asichojua ni kwamba Nora ndo amekuwa akiandika vitabu vyote vile. Luna hajui chochote kuhusu uandishi wa vitabu. Ndio maana hata akiwa anaulizwa maswali kuhusu vitabu amekuwa akiyakwepa kwepa kinoma, yani ni kwamba hajui lolote kuhusu vitabu. Na wakati anamfanyia mwenzake ukatili kama ule, Madison alikuwa anaona tukio zima lile.
Madison kuona vile akawa kaenda dukani na akanunua chakula kizuri kabisa, akamwekea Nora chumbani kwake. Baada ya kuweka pale akaacha na ujumbe pia. Kwa hiyo Nora alivyoingia chumbani kwake akakuta chakula, akakuta na ujumbe mzuri kutoka kwa Madison. Kwa hiyo kidogo akawa kaingia tena furaha pale, lakini kwa pembeni akawa kaona kitabu chake ambacho ndicho kitabu ambacho amekuwa akiandika story pembeni, baadaye anahamishia kwenye PC. Alishtuka kukiona pale kitandani, huenda ikawa Madison kakiona nini. Kwa hiyo akamfuata Madison na akamshukuru kinoma yani kwa kumletea tu chakula, maana njaa ilikuwa inammaliza so kidogo. Madison akamwambia kuna tatizo, niliona Ruby alichokufanyia na kiukweli sikupenda kabisa, lakini ukuniambia kama na wewe pia ni mwandishi mzuri, unamaanisha nini kusema mimi ni mwandishi mzuri? Kuna kitabu nimekuta chumbani kwako kule, kitabu kile umekiandika professional sana yani, kwa nini na wewe usianze kuuza vitabu vyako? Akamwambia oh, kile kitabu sio cha kwangu bana, nilipewa na moja kati ya marafiki zangu ambaye ni shabiki ya Luna. Amechukua noti kidogo kwenye moja kati ya vitabu vya Luna na akaniomba nimletee Luna, lakini siwezi kumpa. Usijali, naelewa huwezi kumpa kwa sababu atakikataa, si ndio? Lakini mimi naweza nikakusaidia kwa hilo. Nikampelekea Luna kasaini, mwisho wa siku akamrudishia huyo rafiki yako shuleni. Akamwambia basi hamna tatizo. Kwa hiyo akampa kile kitabu, Madison akakichukua moja kwa moja akakipeleka mpaka kwa Luna. Luna akasema atakipitia na atakisoma. Sasa hivi yupo busy, kuna story anaisummarize, lakini ilikuwa ni uongo mtupu hapo. Yupo zake na peruzi movies za Mswahili huko TikTok. Baada ya kuondoka kukagua kile kitabu vizuri, kucheki mwandiko, mbona ni mwandiko wa Nora huu, na chapu sana. Akawahi kwa mama yake akaenda kumpa zile taarifa. Kwa hiyo anachokitaka Nora sasa hivi ni kuufunua ukweli wote. Wakamuita Nora wakampa onyo kubwa kishenzi yani, na wakamuuliza kama una uhakika hujahusika, hichi kitabu kimefikaje kwa Madison kama si wewe ulimpa? Akamwambia likikuta chumbani kwangu nikamdanganya ni cha moja kati ya marafiki zangu, lakini siwezi kufunguka ukweli wowote ule. Mama akamwambia ni bora ukafunga huo mdomo wako, au unahitaji kukukumbusha tena kwa mara nyingine. Kama hii siri ikaje kavuja, basi utakwenda kuishia gerezani. Sasa wewe endelea kujitia mdomo tu. Nora akaondoka akaingia chumbani kwake analia kishenzi. Mpaka lini ataendelea kuteseka kwa ajili ya hii familia? Amekuwa ni kama mbwa mtumwa kwenye hii nyumba, anawafanyia kazi, kawaletea utajiri kupitia vitabu ambavyo amekuwa akiandika, lakini licha ya kuandika vitabu vyote hivyo haviandikwi kabisa jina lake, vinaandikwa kwa jina la Luna, na ndiyo maana Luna akajipatia umaarufu mkubwa tu na kupokea tuzo nyingi ndani na nje ya nchi. Ndio hapo sasa naye akawa anakumbuka tukio ambalo linamfanya mpaka sasa hivi aambiwe kwamba atapelekwa gerezani. Ni kwamba kuna siku alimletea babake mzazi breakfast kwa ajili ya kula asubuhi hiyo, lakini alipojaribu kumwamsha mzee, mzee alikuwa kimya tu. Alijaribu sana kumwamsha mzee, alikuwa anaugua kwa muda mrefu na leo siku yake ndio ilikuwa imefika, kwa hiyo akawa amekufa pale. Zile taarifa kwanza kuzijua ilikuwa ni Nora, kwa hiyo akaanza kupiga kelele pale na nini. Mama alipoingia akakuta mume wake amefariki, akamwambia wewe mtoto umemuua baba yako, baada ya kumuua mama yako leo umekuja kumuua mpaka baba yako, wewe mtoto umeniulia baba mwenye nyumba. Mama akaanza kupiga kelele pale akiwa anamlaumu sana Nora. Nora akamwambia mama, mimi sijahusika kwa lolote lile, nilichofanya nimeleta breakfast hapa. Mama hakutaka kabisa kumsikiliza, na ndio hapo Nora akasemaga yupo tayari kufanya chochote kile ili mradi asije akahukumiwa kwa makosa ambayo hakuyafanya. Kutoka hapo ndipo alipojikuta amekuwa mtumwa kwenye hii nyumba, anawaandikia vitabu, anawafanyia kazi mfululizo, tena kazi zingine ambazo hata dada wa kazi kabisa hawezi kuzifanya. Madison akaingia pale chumbani na akamkuta Nora analia, akamuuliza unalia nini wewe? Nora akajifuta machozi na akamwambia wala hata nilikuwa silii, ni uchovu tu nilotoka nao huko. Akamwambia Nora, usinifanye mimi mjinga basi, najua ulikuwa unalia hapo, ila nakupa pole sana kwa yote ambayo yanayokutokea, najua hii familia ikupendi hata kidogo. Anyway, akampa kitabu chake akamwambia kwamba Luna tayari katilia saini, kwa hiyo unaweza ukakirudisha kwa rafiki yako tu. Baada ya pale Madison naye akaondoka. Sasa siku chache baadaye Nora alishamaliza kuandika kile kitabu na mama alikipeleka kwa wahusika, kitabu kikawa kimechapishwa kabisa, na uwezi amini kile kitabu kilijishindia tuzo na wakawa wameshinda zile hela. Kwa hiyo mama akaja na tuzo nyumbani, wakawa wanapongezana pale kama familia, lakini Nora yupo mbali sana, yeye anawaangalia wakipongezana tu kwa kazi ambayo kaifanya kwa mikono yake na kaifanya kwa kichwa chake na kwa muda wake pia. Licha ya kuwa walimpitisha kwenye mateso na nini, lakini bado aliwaandikia kitabu ambacho kilienda kushinda tuzo nyingine na pia kimeshinda hela nyingi kinoma yani. Kwa hiyo wakawa wanakunywa wine hapo na nini, Nora yupo kwa mbali tu anaangalia. Kuacha ile siku, mama leo alikuwa anamuingiza tena Nora kwenye kile chumba kwa ajili ya kuandika kitabu kingine. Sasa wakati anamuingiza pale, Madison alikuwa hajafunga mlango wake na akashangaa kumuona mama akiwa anamuingiza Nora kwenye chumba cha Luna ambacho huaga ni cha kujisomea, tena anamuingiza kwa siri sana yani, hataki mtu yoyote yule aone. Hii ikazidi kumjengea Madison maswali mengi sana kichwani kwake, na akawa anajiuliza kuna nini zaidi ambacho sikijui kwenye hii nyumba. Anyway, kutoka pale naye akaanza kufanya uchunguzi wake taratibu tu, na kweli mzee alipoingia chumbani kwa Nora akaingia tena kwenye begi lake. Kuingia kwenye begi lake akakuta kitabu kingine tofauti kabisa na kile, lakini mwandiko ulikuwa unafanana na kimeandikwa story, na akisoma hii story ni story ambazo anajua Luna ndo huwa anaandika. Iweje idea yote iwe kwenye vitabu vya Nora? Akairudishia pale kwenye begi afu akatulia. Nora naye akaingia chumbani kwake, akamuuliza unafanya nini huku? Akamwambia nilikuja Nimekutafuta lakini cha ajabu sijakupata. Anyway, akamwambia alikuwa na kazi huko. Madison naye akaondoka zake. Leo Nora akiwa kwenye kile chumba yupo bize kweli kuandika story. Madison akaingia hapo akajitega pembeni hapo. Nora bado yupo bize anaandika na alimwangalia kwa muda sana. Nora kuja kugeuka, Madison huyo hapa. Alishtuka kinoma unaambiwa. Akamwambia oh, samani samani, nilikuwa nasoma vitabu vya Nora na kiukweli ni mwandishi mzuri kama ulivyokuwa unasema. Oh, kweli eh? Hata mimi naona. Akamwambia yeye ni mwandishi mzuri sana yani. Unajua ni muda wa kusimama kuongopa sasa hivi eh? Najua ni wewe ndiye ambaye umekuwa ukimwandikia Luna story zote hizi. Akamwambia unasemaje wewe? Huwezi kuongea ujinga kama huo. Naomba unyamaze kabisa usiongee kama hivyo tena. Nora akaendelea kukataa akamwambia mimi si ambaye ninaandika vitabu, nimekwambia nilikuja hapa kwa ajili ya kufanya usafi tu. Na nina imani wanajivunia kuhusu ndugu yako ni mwandishi mzuri sana yani. Madison naye akamkazia akamwambia ni muda wa kuacha kudanganya, ila ninachojua ni kwamba wewe ndio mwandishi wa vitabu vyote vya Luna. Lakini unakumbuka kuhusu kitabu ambacho uliniambia ni cha rafiki yako? Kile kitabu wala hakikuwa kwa rafiki yako, kwani kuna kitabu kingine nimekiona kwenye begi lako kinafanana kabisa na kile, lakini kilikuwa na story nyingine tofauti. Hapo ndipo nikajua ni wewe ndiye mwandishi. Mbali na hivyo, kuna siku nimemwona mama akakuingiza kwenye hichi chumba kwa siri sana, hakutaka mtu yoyote yule ajue. Kwa hiyo hii kanipa picha, na leo nimekukuta unaandika kabisa kwenye laptop. Nimekuangalia hapo kwa muda sana, kwa hiyo huwezi kabisa kuniongopea, ila kama unahisi unaniongopea ni sawa tu, uendelee kuandika zako hapo. Baada ya hapo Madison akaondoka zake, lakini alikuwa kashajua ukweli wote ule. Baada ya Madison kujua lile, leo akiwa mezani wanakula, huku Nora akiwa anawawekea juisi kwenye glasi zao pale, akawa anawasimulia story. Anasema kuna mchoraji ambaye alikuwa anachukua michoro ya mwenzake na kwenda kuiuza kwa bei kubwa sana. Alifanikiwa kupata pesa nyingi na utajiri mkubwa, lakini pia alijizolea tuzo nyingi sana. Yule rafiki yake alipomfuata kwa ajili ya malipo, alimkataa na akasema michoro yote ilikuwa ya kwake. Kwa hiyo aliuza michoro ya mtu mwingine kwa jina lake, lakini michoro ile hakutia hata akili yake kidogo kwa ajili ya kuichora. Kidogo kila mtu akashtuka pale, huwezi amini mpaka Nora alishtuka, isipokuwa Ruby tu. Yeye ndo ambaye huaga ajui kwamba dada yake amekuwa akiandikiwa vitabu na Nora. Na baadaye mama akamfuata Nora akamwambia, sasa umevunja siri yetu, umeanza kuwatangazia watu kwamba wewe ndo mwandishi wa vitabu, unajihisi umekuwa sasa hivi eh? Akamwambia hapana mama, mimi wala sijamwambia, badala yake kuna kitabu alikikuta tu chumbani kwangu, lakini sijamwambia chochote kile. Mama akasema ni bora iwe hivyo, maana kama ikija kuwa ni kweli na kuahidi utaishia gerezani. Nora akaomba sana, unaambiwa asije akapelekwa gerezani, kwa umri wake bado ni mdogo wa kwenda kuishia gerezani maskini. Haya bana, kuacha ile siku leo Madison akawa akamtembelea tena chumbani kwake. Nora akawa anamuomba sana yani ache hizi drama ambazo anazileta sasa hivi. Madison naye akamwambia siwezi kuziacha mpaka kuja kuniambia kweli kwamba ndio mhusika ambaye unaandikaga vitabu vya Luna, ni lazima ukiri hilo kwanza, hapo ndipo nitakapoacha drama zangu. Wakatoka mpaka nje kule, bado Madison anataka kujua ukweli. Je, Nora ndo amekuwa akiandika vitabu vya Luna? Maana akicheka kwa uchunguzi wake ambao kaufanya kwa muda mfupi, amegundua Luna hajui kitu chochote kile kuhusu vitabu, lakini Nora amejua mambo mengi sana kuhusu vitabu. Licha hivyo kamfuma kwenye chumba ambacho hataki mtu yoyote yule kuingia, lakini yeye mama alimuingiza kwa siri. Kwa hiyo hii kwa asilimia 100 kabisa Nora ndo amekuwa akimwandikia Luna vitabu. Ikabidi Nora akubali tu sasa pale kuepusha shari zaidi, na akamwambia ndio mimi ndo nimekuwa nikiandika vitabu vyote hivyo, lakini kama ikija kujulikana ukweli, maisha yangu mimi nitaishia gerezani. Akamuuliza unamaanisha nini kusema utaishia gerezani? Akaanza kumpa story pale kwamba wakati babake anakufa yeye ndo alikuwa yupo kwenye eneo la tukio na babake aliugua kwa muda sana. Kwa hiyo babake alipokufa pale, mama akamfuata na akamwambia yeye ndo kahusika na kifo cha baba yake, na kama akija kuondoka kwenye maisha yake basi atahakikisha anampeleka gerezani na maisha yake yote kuishia huko. Madison akashangaa kishenzi, yani hili linawezekanaje kutokea? Akamwambia ndo hivyo, sipo tayari kabisa kwenda gerezani tena kwa makosa ambayo sijayafanya na wala ambayo sijawahi kufikiria kuyafanya. Kwa hiyo niache niendelee kuwatumikia hapa. Madison akaona ujinga kweli, kama mtu alikufa kwa ugonjwa inawezekanaje mtu apewe kesi ya mauaji kabisa, tena mauaji ya baba yake mzazi? Madison akawa anamwangalia Nora kwa mbali tu na akawa anajivunia sana yeye, anamwangalia anavyoandika vitabu hapo, maskini anavyoumia, alafu bado hii familia inamtreat vibaya kinoma. Amewapa utajiri, amewapa tuzo nyingi, bado amewapa umaarufu, lakini hawaridhiki kabisa, wamekuwa wakimtesa day by day. Haya bana, leo akiwa amekaa tena nje pale, Madison akawa anamuuliza kwa nini usiondoke kwenye hii nyumba na ukaenda ukaandika vitabu vyako ukatengeneza utajiri wako ukatengeneza na falme yako peke yako. Nora akawa anasema kama nilivyokuambia, kama endapo nitaondoka hapa basi maisha yangu yataendelea kuwa hatarini, ni bora nikabaki nikawa namwandikia Luna vitabu. Lakini pia niliwaambia kama itawezekana Niwe naandika vitabu na jina langu liwepo kwenye vitabu, lakini hawakutaka kabisa kunisikiliza. Ndio maana katika kila kitabu ninachoandika linalokaa ni jina la Luna. Sasa wakati anaongea vile, kumbe Ruby alikuwa anasikia kila kitu. Akatoka pale nje akamwambia, mniambieni mnayoongea hapo ni ya uongo. Nora naye akamwambia ndio ni ya uongo, hakuna jambo la ukweli hata moja hapo. Madison akasema hapana, yote tulikuwa tunaongea hapa ni ya ukweli. Dada yako Luna hajui kitu chochote kile kuhusu vitabu. Vitabu vyote amekuwa akiandikiwa na Nora. Ruby akatoka pale kwa hasira kishenzi yani, na akamfuata dada yake akamwambia, kumbe ni kweli. Unamaanisha nini kusema kumbe ni kweli? Kumbe ni kweli umekuwa ukiandikiwa vitabu na Nora. Luna majibu ikawa hana pale. Akamwambia sasa naona. Kwa hiyo kumbe hata mama alikuwa anajua kuhusu hili na nyote mkaamua kunificha kunifanya mimi mjinga. Kwa hiyo kesi ikabidi wakutanishe familia nzima sasa, kuanzia mama, Luna, Grace pamoja na Ruby. Na Madison akawa na walaumu sana, yani inawezekanaje wakawa wanamfanyia mtoto wa watu kama vile? Mama akasema ni kweli tumekosea, lakini tunamwahidi kuanzia sasa hivi vitabu vitakuwa vinaandikwa kwa jina lake, na tutakwenda kukiri kwenye mitandao ya kijamii kwamba tuzo zote zile zilikuwa zinamstahili Nora na kwamba Nora ndo mwandishi wa kweli vile vitabu vyote. Madison baada ya kusikia vile akawa na amani na akatoka pale akamfuata Nora mpaka chumbani kwake huko, akamwambia kuanzia leo kila kitabu utakachoandika kitachapishwa kwa jina lako na watu watakujua wewe tu, hawatomjua mtu ambaye hangaiki na vitabu, bali watakujua wewe peke yako. Nora akauliza, ina maana yote unaniambia ni kweli? Akamwambia ndio ni kweli. Basi Nora akaanza kushukuru pale kinoma. Kidogo hivyo akiwa pale akaingia Ruby akamwambia Nora, uwaga sikupendi siku zote, lakini kitu ambacho mamangu amepanga juu yenu sio kizuri hata kidogo. Ni kweli pale alisema kwamba atakwenda kukiri vitabu vyote umekuwa ukiandika wewe, lakini pale aliongea kitu ambacho Madison alitaka kusikia. Mlivyoondoka nimewacha ukiwa unajadili mambo mabaya sana kuhusu wewe na kuhusu kumtimua Madison kwenye hii nyumba siku ya leo tu, ili waendelee kukufanya wewe kama mtumwa. Na hizi taarifa zimeletwa na Ruby. Ruby ambaye pia alikuwa anahusika sana katika kumtesa Nora, lakini alikuwa anamtesa, alikuwa hajui kwamba Nora ndo mwandishi wa vitabu vyote vile. Kwa hiyo kwa sasa hivi naye pia anamheshimu sana Nora. Madison akatoka pale na akafika mpaka chumbani kwa bi mkubwa, akamwambia ha, kwa hiyo mliniambia ambacho mnahitaji kusikia, si ndio? Kumbe mpango wenu ni kunifukuza na baadaye muendeleze utumwa wenu kwa Nora, si ndio? Mama akamwambia hapana, unamaanisha nini kusema hivyo? Akamwambia sasa mna masaa mawili tu kukiri kwenye mitandao ya kijamii kwamba Nora ndo mhusika wa vitabu vyote na wala sio Luna kama ilivyokuwa mwanzoni. Madison akachukua simu na akaplay pale, kumbe muda ule wanaongea alikuwa anawarekodi kila kitu. Kwa hiyo sauti ni za kwao, wamekiri kwamba vitabu si vya kwao, ni bora wakakiri peke yao au ni bora akavujisha hii sauti. Mama akaona ehe, ishakuwa kesi tayari. Kwa hiyo akanyoka moja kwa moja mpaka chumbani kwa Nora kule. Mama kufika chumbani kwa Nora akamwambia ni lazima kumwambia Madison akafute sauti zote ambazo katurekodi, la sivyo maisha yako yatakuwa hatarini na utakwenda kuishia gerezani wewe. Akamwambia mama hapana, unajua mmenifanya mtumwa kwa muda sana, siwezi kabisa kukubali. Mama akamwambia ha, ngoja niwapigie polisi tuone mimi na wewe nani mjanja. Nora akawa anamwangalia tu akiwa anapigia polisi, akashangaa nini, ina maana uogopi? Akamwambia hapana, siogopi chochote kile, fanya kuwapigia polisi sasa hivi. Kisha akaanza kusimulia pale, anasema kwamba kipindi cha uhai wa baba yake alikuwa ni mgonjwa kweli kwa muda huo, na kingine pia wakati huo hali yao ya uchumi ilikuwa nzuri, kwa kifupi ilikuwa ni mbaya kinoma. Tangu kipindi hicho Nora alikuwa ni mwandishi wa vitabu, lakini alikuwa anaandika kwenye madaftari tu huko, alikuwa bado hajajua kipaji chake. Kwa hiyo alikuwa anaandika stori zake kwenye makaratasi huko na nini. Siku moja kuna rafiki wa mama alikuja kumtembelea nyumbani, wakawa wanasimuliana pale na nini, na alikuja kumpa pole kwa kuwa alisikia mume wake anaumwa kwa muda sana. Na katika stori zao pale akakuta kitabu kimoja, kitabu ambacho Nora alikuwa anaandika, na alipokisoma kimeandikwa vizuri kinoma, yani kimeandikwa kwa ustadi wa hali ya juu. Akamuuliza kitabu hichi nani kaandika? Mama pale pale akadakia kwamba Luna ndo kaandika, hakusema kabisa ni Nora ndo kaandika. Akamwambia ni sawa, binti yako ana kipaji, kwa nini usimpeleke kwenye mashindano ya uandishi wa vitabu? Kwa jinsi nilivyosoma stori yake, ni stori ambayo imekaa vizuri, na kama akija kumalizia stori na akaenda kushinda kwenye hayo mashindano atajipatia naira milioni 5. Mama alishtuka kishenzi baada ya kusikia naira milioni 5. Akamuuliza unamaanisha unayosema? Akamwambia ndio unamaanisha ninayosema. Hapo anaweza akajishindia naira milioni 5 na pengine jina lake likapendekezwa kwenye moja kati ya makampuni makubwa tu ya vitabu. Mama akasema ni sawa, atamwandaa binti yake, cha muhimu anachohitaji ni maelekezo ya hayo mashindano tu. Kweli yule mama akaondoka pale. Baada ya kuondoka Nora akaja. Mama akamuuliza umesikia kila kitu tulichokuwa tunaongea hapa? Nora akasema ndio nimesikia, lakini sijapenda umesema Luna ndo kaandika kitabu hichi, ikiwa mimi ndo nimekiandika. Mama akamwambia samahani bana, unajua nina mawazo sasa hivi uchumi wetu ni mbaya eh. Nora akamuelewa kwa kuwa alikuwa ni mama yake wa kambo, lakini mama akaomba aandike hicho kitabu tena akimalize ndani ya mwezi huu huu, ili kusudi wakiwakilisha waangalie kama watashinda hizo hela na jina litakalotumika kuchapisha hicho kitabu litatumika jina lake. Nora akakubaliki bana na akaandikaga kitabu hicho. Baada ya kuandika walifanikiwa kushinda Zile naira milioni 5. Baada ya kushinda zile hela, ndipo baadaye Nora alipokuja kugundua kwamba kitabu kile kiliandikwa kwa jina la Luna. Licha ya kuwa mama alisema kwamba kitaandikwa kwa jina lake, lakini badala yake alikuja kukuta kimeandikwa kwa jina la Luna. Ile hali ilimkera kishenzi yani. Mama akamwambia, wewe unachowaza nini? Si tumeshashinda hela zote hizi, wasiwasi wako uko wapi? Akamwambia mama, ni lazima kitabu kile kingeandikwa kwa jina langu na siwezi kabisa kukubali ujinga. Kama ni hivyo, sitakaa niandike kitabu kingine kabisa, nitakuwa naandika peke yangu na kuchapisha peke yangu. Mama akaona ile ni tatizo sasa, na akawa anatafutia tatizo lake ufumbuzi. Ndipo baada ya pale, siku chache baadaye kikatokea kifo cha baba yake. Kwa hiyo kilivyotokea pale, mama akaona atumie hii advantage ya kifo cha mumewe kumwambia kwamba Nora ndo kahusika na kifo cha baba yake, na kama akija kuondoka nyumbani kwake basi atahakikisha maisha yake yanaishia gerezani. Kwa hiyo ni lazima afanye kila kitu ambacho atamwagiza ili kusudi kuspia maisha yake huko uraiani tu. Ndio maana mpaka leo Nora amekuwaga akiandika vitabu vingi, ameona tuzo nyingi zinakuja, ameona hela nyingi zinakuja, lakini hajawahi kuomba hata shilingi moja hivi. Licha hivyo bado amempeleka kwenye shule za kawaida tu, asome shule ambazo ndugu zake wanasoma, wenzake wanasoma kwenye shule za kifahari, wanapelekwa na gari, wanachukuliwa na gari, ikiwa yeye anatakiwa kwenda shuleni kwa mguu na kurudi nyumbani kwa mguu, ikiwa hela zote ndo anazitengeneza peke yake. Kwa hiyo akamwambia mama, unaona umenifanya mtumwa kwa muda mrefu sana, kwa hiyo pia hakikisha unaandaa maelezo ya kutosha tu kwao polisi, na ikiwa pia madaktari walithibitisha kwamba baba alikufa kwa ugonjwa na wala hakuuawa na mtu yoyote yule. Baada ya mama kuona maji yamezidi unga, ikabidi amrudie binti yake huku, na akamtoa wasiwasi akamwambia usijali, hivi karibuni kila kitu kitakwenda kuwa sawa tu, wala hakuna jambo lolote lile ambalo litaharibika. Luna akamwambia mama, ni muda wa kustop sasa, tumemwendesha Nora kwa muda mrefu sana, na kingine mimi pia najisikia vibaya kuchukua sifa ambazo si za kwangu. Mama akashangaa unamaanisha nini? Naye akamwacha pale. Luna akachukua kamera akaingia zake live kwa TikTok na akawatangazia watu wote kwamba vitabu vyote vile vilikuwa viandikwe na yeye, bali vilikuwa vinaandikwa na Nora. Kwa hiyo dunia ikawa inajua sasa hivi kwamba yeye sio mwandishi wa kitabu hata kimoja, badala yake Nora ndo alikuwa mwandishi wa vitabu vyote hivyo. Alitoa zile taarifa machozi akiwa anamtoka sana yani, maana ni hali ngumu sana kuivumilia kuchukua sifa za mtu mwingine ndani ya miaka yote hiyo. Haya bana, baada ya pale ikabidi wakae wote kama familia. Wameandaa kikao hichi maalum kabisa kwa ajili ya kumuomba Nora samahani, na kama ataamua kuondoka basi ni yeye yupo huru kuondoka, na kama pia ataamua kubaki hapa kama familia wanamruhusu kabisa kubaki hapa, maana mbali ya mambo yote yaliyotokea, lakini hao bado wanabaki kuwa dada zake, baba mmoja mama ndo tofauti tu. Mama akamwomba sana Nora samahani kwa kipindi ambacho amekuwa akimwendesha vibaya bila kutambua umuhimu ambao amekuwa nao hapo nyumbani kama kuwalisha, lakini bado alichagua njia ya kumnyanyasa, njia ya kumtesa, njia ya kumfanyia dharau. Kwa hiyo hapo wanamuomba sana samahani, huku Madison akiwa akasimamia pale pembeni. Mimi namuita ndo kama meneja wa Nora vile. Kwa hiyo anasimamia kila kitu, hata kiswala la utani kabisa. Ni lazima haki za Nora zibaki kwa Nora tu. Kwa hiyo familia nzima akamwomba samahani, Nora naye akajisikia amani kishenzi yani, na akasema hataondoka kwenye hii nyumba. Hawa ndo familia yake pekee ambayo yupo nao sasa hivi. Mama yake alishafariki, baba yake pia alishafariki, hawezi kujiita yatima ikiwa bado ana huyu mama. Kwa hiyo akasema ataendelea kubaki kwenye hii nyumba na ataendelea kukaa huku huku pia, lakini anachoomba ni kitu kimoja tu, kila kitabu ambacho atakuwa anaandika kichapishwe kwa jina lake, kichapishwe kwa jina la Nora na wala sio kwa jina la mtu mwingine kama ilivyokuwa mwanzoni. Mama akaahidi na akasema hilo litafanyiwa kazi na watahakikisha hili swala linakwenda kisheria zaidi ili kusudi sije katokea mkanganyiko tena huko mbeleni. Kweli bana, baada ya pale Nora akawa anaandika vitabu vyake kwa uhuru mkubwa sana yani. Kazi za nyumbani akawa anafanya mama mwenye nyumba. Kwa hiyo watoto kazi yao ni kusoma na kufanya kazi ndogo ndogo za skuli. Hizo kazi nyingine zote akawa anamaliza bi mkubwa. Na kwa kuwa Nora sasa hivi anaandika vitabu kwa jina lake, alichapisha vitabu vingi sana kwa wakati mmoja na vitabu vyote hivyo vilifanya vizuri. Kwa hiyo ndani ya muda mchache Nora alijikuta ameshakuwa superstar mkubwa sana yani. Na familia kwa sasa hivi inamkubali na nini, naye pia anawakubali. Maana yeye siku zote huaga anawapenda, wao tu ndio walikuwa wanamletea jeuri. Kwa hiyo siku hizi akienda market naye watu wanang'ang'ana kupiga naye picha, na wala maskini yeye huaga ya ringi, anamkubalia kila mtu kupiga naye picha. Kila anayekuja anapiga naye picha na nini, watu wanafurahi hapo. Na Madison hachezi mbali mzee, kila anapokwenda Nora anahakikisha yupo naye, hataki kabisa kucheza naye mbali. Hata kama kuna kazi alikuwa anafanya, basi kazi yake kwa sasa hivi itakuwa ni meneja wa Nora, maana Nora ni superstar na nini, anaweza akamlipa vizuri sana yani. Hataki kucheza mbali, maana anajua binadamu siku zote huaga tunabadilika. Kama hii familia ikija kubadilika tena, basi Nora atajikuta kaingia tena matatizoni. Lakini baadaye walikuja kumkubali tu hivyo hivyo. Lakini baada ya Madison kumpambania sana Nora na kumfungua ubongo wake walau wajue kwamba alikuwa anateseka na asiwafanyie tena watu wengine kazi. Na hapo ndo nakomesha mwa huu mzigo unaitwa Silent Ink. Na imani kuna mengi sana mmejifunza na familia. Niandikie maoni yako kwenye comment hapo. Umeonaje huu mzigo? Make sure tayari msubscribe na kugusa alama ya kengele ili muda wote kupata burudani za Mswahili. Lakini pia nawakumbusha kuna ile series yetu ya Coppers Lodge ipo kwenye chaneli ya Jumba la Mswahili. Kama bado hujaiona, gusa linki kwenye comment Hapo nenda kaangalia ile movie Familia, ni moja kati ya movie kali kinoma, movie ambayo imesimuliwa na Cleymswahili. Kwa hiyo hakikisha kabisa upitwe na burudani hiyo, gusa linki kwenye comment hapo, nenda kaitizame ile movie. Hii ni Mswahili TV, kituo chako pendwa cha burudani. Asanteni kwa wote mliokuwa nami kutoka mwanzo hadi mwisho. Niite Cleymswahili.
Mashabiki tuko tayari.